Hamna noma. Mimi nilikuwa nataka kuuliza yani makazi huwa waenda kutafuta daily ama yani gani ndo apata kirahisi?
Makazi unatafuta daily bwana. Unatafuta daily, uende kwa ofisi gani, uende kwa ofisi gani, ukifika kule unapata tayari wale hata kama ni dafiu washachukuliwa kitambo tayari.
Aha.
Hata ufanye dafiu wewe unaenda makaratasi yako na hakuna chochote kile.
Eh,
Unapata ndio unaona mambo yenyewe ndio hii tunafanya bwana. Lakini sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa vile sisi tuko hai na tunamshukuru, tuendelee mbele mbele tu hivyo.
do hizo. Ama vipi? Eh, mko hai. Au sio rasta?
Endelea na kutuamsha, au sio?
Eh.
Poa, one love.
Utaongeza mawili matatu ndugu yangu.
Siongei nyingine yote.
Mzee mzima hapo nyuma yako namwona.
Ah, salama kabisa. Unajua hapa mtaani kwa kusema kweli kuna vijana wengi sana wana vibarua.
Aha.
Kwanza wengi wanatoka hapa Polytechnic.
Aha.
Wakitoka hapa wanakuja wamezoea surrounding hii ya Mombasa, wanapenda environment, alafu wana decide sasa wacha wakae hapa.
Aha. Aha.
Lakini wakikaa hapa huwa hali sasa hali ya kupata kazi inakuwa shida.
Aha.
Sasa inabidi sasa wanaingilia hizi jobs kama hizi wanasema informal jobs,
Aha.
Kama vile nafanya sasa hii.
kujenga nini, hata kubeba maji.
Sikupenda kwangu nikafanya kitu kama hii.
Aha.
Mimi ni makaratasi yangu na mimi nimesoma.
Kwa hivyo uli
Na serikali ikinipatia kazi mimi nafanya kazi.
okay.
Yeah.
Eh, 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 eh.
Nimegundua kwamba population kubwa ya vijana hapa Moroto ni vijana wa Polytechnic, wame graduate wana diploma.
Eh.
Tena inashangaza sana, mimi nashangaa sana manake wengi wengi ni vijana ambao wana elimu ya kiasi, lakini vile hakuna ile program za kusupport.
Eh, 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 eh.
Unajua wale upcoming vijana namna hii wapatie an enabling environment ya kufanya zile kazi zao.
Aha. Aha. Eh. Ndio, ndio.
Sasa wamebaki tu in their own, wanafanya mambo vile wanavyoweza na wanavyojua wao.
Ndio. Ndio, ndio.
Na ndio naona mambo kama haya msanii.
Sasa ndio maana inakuwa namna hii.
Ndio na mambo kama haya. Ona huu mwiko huu.
Ndio.
Hakuna serikali anaweza piga na mwiko kama huu. Lakini sisi watu wa chini tunapiga na mwiko kama huu, kama mwiko kama huu.
Ndio, ndio. Na huo. Ndio.
Angalia hizi vyombo vyangu hizi.
Ndio bwana.
Napiga nazo hizi.
Ndio.
Tajiri gani anaweza piga na hizi vyombo?
Kweli bwana. Da.
Mimi ni squatter ama mimi ni Mkenya?
Eh?
Mimi ni squatter ama mimi ni Mkenya?
Do.
Angalia hizi vitu vyombo vyangu natumia hizi.
Hivi ndio vyombo yani. Eh.
Mimi ni Mkenya ama mimi ni squatter?
Do mwanangu yani.
Na hii nchi yetu ni tajiri. Sasa ni kitu gani inanifanya nitumie hii kitu?
Ah, jamaa
Wewe
watazamaji ndo wataamua bana.
msanii, hata wachana na mimi, wewe fuata mambo zako, au sio bana?
Eh. Poa mselangu, iza lakini.
Wanisumbua wewe.
Usikonde brother.
Sasa msanii kuongezea ni kusema kwamba economy, tukiangalia katika vitabu zile wanasema economy survey, sijui economic reports zile zinaletwa kila after every one year namna hii, zinaoneka kwamba economy ya Kenya ina grow.
Ndio, ndio. Aha. Ndio, ndio. Eh.
Labda kuna ukweli na grow, lakini ni kwamba ile economy inavyo grow, new jobs are being created.
Eh.
Sasa zile new jobs badala yapatiwe wao watu ambao wako qualified for those new jobs, wanachukua rafiki zao wanaweka mle.
Eh. Ehe. Eh. Ehe.
Sasa rafiki zao wakishachukua ile market ya jobs inabaki kuwa watu experience wako katika nini, wako mitaani tu.
Bana kwa slums.
Maanake.